Tulishakaa na mwenyekiti huyo Mbowe, tulishakaa na mwenyekiti Lissu, na tulishakaa na katibu mkuu. Kwa kuwa watu walidhani wamekanyagana, tulitoa nafasi ya watu waje kujieleza kwamba hatua iliyopo sasa ni nani amekanyagwa na kakanyagwa na nani, kakanyagwa vipi. Lakini fursa hiyo tuliitoa ndani ya chama na hawakujitokeza. Matokeo yake tumesikia tu kwamba mtu ameshuka kwenye basi, katulia njia panda, hajulikani anaenda Kanani au Misri. Kwa hiyo tunasubiria na sisi tunaendelea kufanya kazi. Na nataka niwahakikishie baraza la wazee, baada ya kuchunguza, baada ya kufuatilia kwa karibu, chama kiko imara kuliko wakati mwingine wowote. Bahari inatema uchafu, wacha bahari iwe safi. Kwa hiyo nitoe wito kwamba anayeshuka kwenye gari amefika safari yake, kwa sababu siasa ni safari na ina mwendo mrefu. Kuna watu watachoka njiani na kuna watu wengine watafika mahala wataamua tu kushuka na kubaki hapo hapo waliposhukia. Pengine hata hiyo nchi ya ahadi ambao wanaitaka wao kwenda wasifike. Kwa hiyo tunawapa mkono wa safari njema huko waendako. Chadema tuko salama, tunaendelea kupiga mwendo. No reforms, no reforms.